Umeshatupatia kile kinachoendelea Dar es Salaam, lakini pia moja kati ya stori ambayo kwa sasa yamkini inamaliza wiki mbili ama tatu inamzungumzia nguli wa mziki wa dansi mzee KING KII aliyetamba na kitambaa cheupe. Tunaambiwa hali yake si nzuri, anaumwa sana. Tunaweza tukazungumzia na ukatupa ukweli juu ya hali ya mzee KING KII?
Hali ya mzee KING KII kiukweli si nzuri.
Mm.
Mzee ni kama amepata na stroke fulani, kwa sababu hatembei wala haongei.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata ukienda kwa ajili ya kufanya mahojiano na kufanyaje, utaishia kuongea na mkewe tu, yeye utaishia kumuona tu, kwa sababu yeye mwenyewe haongei.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Na sio wiki mbili tu, unajua yule mzee anaumwa karibu miezi mitatu sasa.
Wewe.
Hali yake si nzuri, na alipofikia sasa hivi ni pabaya kiukweli.
Mm.
Ndio maana nimeona magrupu mbalimbali ya dance sasa ya jijini Dar es Salaam, watu wameanza kuchanga hata michango ya kwenda kumshika mkono mzee, sababu mara ya kwanza ilikuwa inasemekana michango haipokelewi.
Mm-hmm. Okay. Kwa nini haipokelewi?
Unajua hizi sintofahamu za michango, kuna watu wengine wao huchangisha michango hata bila idhini na huwaga inapotea potea. Kwa hiyo sasa hivi mchango ukichanga maanake unaenda moja kwa moja.
Ah. Okay.
Kwa sababu unajua mjini mambo mengi. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akachangisha mchango, mwisho wa siku mkawa mnamjengea mtu nyumba kivule.
Mm-hmm. Lakini kuna kitu mimi binafsi nakiona hapa. Sioni watu kushtuka juu ya kuumwa kwa huyu mzee. Sioni pilika pilika kama zipo ndo hizi unatuambia zinaendelea chini chini, kumbe michango iko chini chini. Sioni watu wakizungumzia, yani sioni ule mshtuko.
Unajua kuna vitu ambavyo hata mwenyewe nashindwa kuamini, lakini pia sikuamini kama mzee KING KII ni kwamba ataumwa mpaka kwa level alizokuwa amefikia mpaka aanze kuchangiwa michango.
Mm.
Unajua ni legend.
Okay.
Yani ni legend ambaye ashavuka ile mipaka. Yani tuseme kwamba tulitegemea mtu kama huyu angekuwa anaweza kugharamia matibabu yake kwa haraka zaidi, au hata serikali au taasisi zingeingilia haraka zaidi, kwa sababu unajua mimi nimemwona mara tatu White House anafanya show mzee.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa hilo tu linaonyesha wazi kwamba huyu mzee hakutakiwa kwa hadhi yake kurudi nyumbani na kuwa, kwa sababu kwa ugonjwa alionao, kwa jinsi anavyoumwa na kukaa nyumbani, mimi naona kama ni vitu ambavyo tutakuwa watu wanaohusika, mamlaka zinazohusika na burudani, kama ambao wanajihusisha sana kuandaa matamasha, kuchukua hizo kodi na kufanyaje, wangejaribu kulitupia hili swala jicho na kumsaidia huyu mzee, kwa sababu huyu mzee ni kama icon.
Mm-hmm. Okay. Mm. Mm-hmm. Okay.
Ya, ukizungumza wanamuziki watano wa Tanzania hata walioenda mbele za haki, lakini mzee KING KII huwezi kumwacha.
Mm. Okay. Lakini sawa, ni mtu ambaye yawezekana pia ameboost kwa kiasi kikubwa sana muziki wa dansi. Unataka kuniambia matokeo tunayoyaona kwa nje ni tofauti na matokeo alionayo ndani kwenye upande wa mafanikio?
Mafanikio si haba. Mimi ninavyofahamu ana nyumba yake, lakini vitu vingine vingi sivifahamu, kwa sababu mafanikio unasema ni siri ya mtu.
Mm. Okay.
Matatizo ndio yanapima uwezo wako na mafanikio yako. Kwa hiyo yale matatizo yalimkuta ndio nikaona mpaka bakuli. Unajua kutembeza bakuli tu ni sign ya kitu fulani.
Mm.
Ndiyo kuna mchango wa kwenda kumuona mtu kama anaumwa, lakini pia kuna mchango wa kwenda kumnusuru.
Mm-hmm. Okay.
Sasa kwa mchango unaochangishwa ni kwangu mimi ninavyochukulia ni kama mchango wa kwenda kumnusuru. Kwa hiyo sijajua kwa nini tumnusuru.
Mm-hmm.
Ndiyo inabidi tumnusuru kwa sababu ni mwanamuziki na heshima yake ni kubwa, lakini pia inaweza kuwa ni funzo kwa wanamuziki wengine sasa wanaokuja kwamba jamani, tunachokipata kidogo, kuna leo na kesho, kuna madhila
Okay. Oh. Okay.
ya
Na ukweli ni kwamba mzee huyu si Mtanzania, japo Tanzania amekuja miaka mingi sana.
miaka mingi sana. Naam.
Mipango, vikao vya kumrudisha nyumbani, hakuna chochote kinachozungumzwa kwamba KING KII ni Mkongo, ni lazima arudi nyumbani.
Hapana, yule mzee nadhani hata hatuzungumzia tufiki huko, lakini yule mzee bwana ni kama Mtanzania tu, kwa sababu ana makazi hapa na familia yake iko hapa, na kwa sababu kama kumtibu inabidi atibiwe hapa, kwa sababu kila ambacho angeweza kwenda kufanyiwa Kongo anaweza kufanyiwa hapa, na kama kuna gharama tu za matibabu mpaka tuchangie michango, manake hatakiwi kwenda kule, unabidi asaidiwe akiwa hapa, manake kuna sintofahamu ya kipato hapa
Mm-hmm. Mm. Mm. Okay. Mm-hmm.
ya na uwezo.
Okay.
Japo siwezi kuliingilia kwa ndani sana, lakini dhahiri shairi ni kwamba kuna jambo kama hilo lipo kutokana na watu kupitisha bakuli. Yaani utapoona watu wameanza kuhusisha masuala ya michango, Hiyo kuna upungufu wa kifedha.
Okay. Mhm.
Yeah.
Ukijaribu kuingia stori za ndani zaidi kuhusiana na tasnia ya mziki wa dansi nchini Kongo, kwamba mlozi, I mean uchawi, ushirikina huwa unahusika sana kwenye wasanii mbalimbali wa Kongo. Vipi kuhusiana na hali ya mzee King Kiki? Je, kuna kapigwa kimbola au kawaida kwa mtazamo wako?
Lakini kwa umri wake, unajua ukubwa ni ukubwa dawa, na tunapozungumzia umri wa mzee King Kiki, yeye ana miaka mingi, na ukiachana tu na umri alionao ni kwamba unajua ukubwa dawa Sema kapigwa kombora, hilo hatuliamini.
Mm. No. Mhm. Okay.
Unajua kiserikali, mimi nazungumza kwa sababu hiyo ni media kubwa huko Iringa.
Mm. Okay.
Hatuamini kwamba amerogwa. Japo vitu kama hivyo vinazungumzwa sana kwenye tasnia ya muziki.
Okay.
Sababu japo wanasema uchawi haukuongezei kiwango. Hakuna mchawi anayeloga au hakuna msanii analoga ili ajue kuimba.
Mhm. Mhm.
Kama angekuwa mganga anaweza kukupa uwezo wa kuimba, basi kila mmoja angekuwa msanii.
Okay.
Lakini hizo stories zipo, lakini hatuwezi kuziamini kwa sababu hazijathibitishwa.
Mhm.
Mambo kama hayo binadamu hawaishi. Hata kivuli unaweza kupata matatizo sasa hivi hapa wakwambia kuna mtu kampima bwana, nataka kuchukua kipindi chake cha muziki wa dance. Hayo mambo haya nani?
Okay. Okay.
Yapo yanazungumzwa, kila kitu kinazungumzwa, vitu viko vingi vinavyozungumzwa, lakini hizo ni rumors.
Okay. Okay. Sawa, mtaalam, niambie neno lako la mwisho, ushauri wako kwa hali ya mzee King Kiki kabla hatujamia sehemu nyingine.
Mimi niseme kwamba tusijiulize mambo mengine mengi sana kuhusiana na mzee.
Mm.
Kama inawezekana kumchangia, tumchangie tuokoe, kwa sababu tusije tukaficha maradhi tukapata mambo mengine.
Mm. Mm. Okay.
Tumchangie tumuokoe, alafu hayo mambo mengine tuyajadili baadaye. Lakini pia hivi vyama vyetu vya muziki wa dance viimarishe basi kidogo vipato, hata wasanii waonyeshe mwamko, kwa sababu kuna vyama ambavyo vinatetea haki za wasanii, lakini pia kuna kuwepo basi na vitu kama SACCOS za wasanii, kuwepo kuna wawe na wana bima kubwa ambazo watu wakipata madhara makubwa wanaweza kutibiwa, kwa sababu pesa wanaingiza si haba, kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine, ndio maana wanamiliki majumba, magari, hivyo vitu vipo.
Okay.
Hata tuliona Bongo Movie wenzetu wanapata matatizo mpaka wanachangiwa, japo wana majina makubwa. Kwa hiyo sio kwenye muziki wa dance tu, haya mambo ni kwa wasanii wote, kwamba tujaribu kuangalia kesho yetu tutakuja kuishi vipi, kesho yetu itakuja kuwaje.
Okay. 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 Eh bana, Golden.
Yeah.